Gilly Bonny Online TV.
Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhutubia taifa mara baada ya kuapisha makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na wakuu wa taasisi, Kituo cha Sheria kimetoa taarifa yake kwa umma huku kikieleza kufarijika sana. Taarifa ya kituo hicho inaeleza kwamba tumefarijika sana na hotuba iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 mwezi wa 4 2021 wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali wa juu serikalini. Tunatoa taarifa kwa umma juu ya masuala machache yaliyoangaziwa katika hotuba hiyo ambayo ni pamoja na uhuru wa habari. Kwa miaka kadhaa sasa kumekuwa na malalamiko yenye mashiko kuhusu uhuru wa habari nchini Tanzania na ambayo kwa kiwango kikubwa ilikiuka katiba ya nchi katika ibara ya 18. Kipekee kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa maelekezo katika jambo hili. Tunaisihi serikali kuharakisha mabadiliko ya sheria na kuondoa viuzi vya sheria zinazotoa mianya kwa mamlaka za mawasiliano na idara zingine za serikali kuminya uhuru wa habari kinyume na katiba ya nchi. Haki elimu. Tunatambua juhudi za serikali katika kuboresha elimu nchini na kipekee kwa watoto wa kike kupata elimu. Tunatoa rai kwa serikali kuendelea kushughulikia swala la watoto wa kike wanaopata ujauzito bila ridhaa yao kuendelea kupata elimu kwenye shule za umma ama kuanzishwa mpango maalum katika ngazi ya wilaya ambapo watapata fursa ya kuendelea na elimu katika mfumo rasmi. Mifumo ya kodi. Kwa muda sasa kumekuwa na malalamiko ya wafanyabiashara na wananchi juu ya mifumo ya kodi nchini. Malalamiko hayo yalipata nguvu katika Bunge la Tanzania kwamba mamlaka ya kodi Tanzania inakusanya kodi kupitia kikosi maalum ambao hawafuati misingi ya sheria na hivyo kuminya haki za wawekezaji na Watanzania. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafarijika na wito wa Rais kwa mamlaka za kodi kuzingatia sheria, lakini wakati huo huo kuangalia uhalisia na kupunguza matumizi ya mabavu. Tunatoa wito kufanyika kwa mabadiliko ya sheria ya kodi ili kuondoa uwezekano wa watu kubambikiziwa kodi kubwa ama kesi za uhujumu uchumi kama alivyosema Rais. Ugonjwa wa COVID-19. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu inaungana na serikali hatua madhubuti za kisayansi zichukuliwe ili kuwakinga Watanzania na janga la corona. Tunaisihi serikali kutangaza hatua zaidi za kujikinga wakati Mheshimiwa Rais akiunda tume itakayomshauri kuhusu hatua sahihi za kisayansi za kuchukua, ikiwamo haja ya kufikiria kuhusu chanjo kwa wananchi. Haki ya kuishi na makazi Ngorongoro. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatambua historia ya haki za binadamu Ngorongoro ambayo imekuwa na changamoto nyingi ndani ya takribani nadhani 60 ya uwepo wake. Tunatambua maisha ya kiuchumi kwa nchi, maslahi ya kimataifa kama sehemu ya urithi wa dunia, lakini kwa umuhimu mkubwa tunatambua maslahi na haki za wenyeji wa eneo la Ngorongoro na jukumu lao kufanya eneo la Ngorongoro kuwa na umuhimu iliyonayo. Tunatambua hali ya haki za binadamu katika eneo la Ngorongoro likipigiwa kelele kwa muda mrefu sana. Tunatambua mchango unaoendelea katika hifadhi ya Ngorongoro ikiwamo mapitio ya sera ya ardhi mseto ambayo imelalamikiwa na wananchi wa Ngorongoro kuwa haikuwa shirikishi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaisihi serikali kuzingatia misingi ya haki za binadamu na haki za kiraia za wenyeji wa eneo la Ngorongoro na historia ya miongo 6 ambayo haki zao za maendeleo zimeminywa na sera za sheria na mamlaka za hifadhi ya Ngorongoro. Uwajibikaji. Maendeleo ya taifa lolote inategemea viwango vya ubora wa uwajibikaji tulionao. Tunaunga mkono maendeleo ya rais, maelekezo ya rais kwa viongozi kuwajibika kutatua kero za wananchi bila kusubiri viongozi wa juu kufika maeneo yao ili kuwasilisha kero hizo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaomba serikali na mamlaka kuifanyia marekebisho makubwa mifumo ya haki nchini, kwani ndiyo njia pekee na yenye tija ambayo wananchi wengi wanaweza kupata haki zao kwa wakati bila kujali Aina ya viongozi wanaowaongoza. Matumizi ya mabavu kwa uwekezaji. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaamini katika utawala wa sheria, uwajibikaji wa watu na taasisi mbalimbali kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kituo kinamshukuru Rais kwa kuelekeza viongozi wa serikali wasitumie mabavu kutekeleza sera na sheria za nchi. Kituo kinaishauri serikali kufanya maboresho katika sheria ili kuondoa uwezekano wa matumizi mabaya ya madaraka. Hii imetolewa Aprili 6, 2020 kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Bi Anna Henga, wakili mkurugenzi mtendaji, ndiye ambaye ametoa tamko hilo. Ni muda mfupi tu mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhutubia taifa hiyo jana mara baada ya kuwaapisha makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu na wakuu wa taasisi serikalini.
Swala la COVID, nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa hiyo nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke. Kilimo, na nyinyi mambo ni mengi pia, kayaangalieni huko. Nafurahi kwamba sasa pembejeo na nini kelele zimepungua, lakini kuna mambo hayo ya madudu hayo yanokuja, manani yanaitwa makwelea kwelea, nzige, manzige hayo, jinsi ya kucontrol, na tumeambiwa yapo yapo kwa sana hapo jirani, na kwa hivyo na kwetu yatakuwa yapo yapo kwa sana. Mkulima akiweka nguvu yake ardhini anategemea avune, na ndiyo maisha yake. Kwa hiyo tuhakikishe wakulima wetu hawapati shida hiyo, pamoja na mazongezonge yenu mengine, vyama vya ushirika. Na waziri mkuu nadhani ndo kajitwika hilo kapu kichwani kwake, atakuwa nanyi katika swala la vyama vya ushirika. Tusinyonye nguvu za wakulima, mkulima apate haki yake kama anavyoingiza nguvu zake. Uvuvi, wameitikia sana watu kwenye ufugaji wa samaki, lakini ukienda kwa ndani huduma bado haziko sawa. Mbegu au vifaranga vya samaki, hivi vya samaki pia vinaitwa vifaranga. Vifaranga sio kuku, vifaranga sio ndege, vifaranga ndege bwana. Hizi mbegu za samaki, mbegu za samaki hakuna. Mpango shahidi ana shamba kubwa tu la samaki, lakini anapotaka mbegu aidha azalishe mwenyewe, lakini huko kwa wataalamu huko haziko. Ukienda kwa wataalamu naambiwa kuna mfugaji yuko huko ndo ana mbegu anauza. Ukienda nazo quality control ya hizo mbegu hakuna. Watu wananunua mimbegu wanaweka kwenye maji, hakuna kinachotokea. Gharama kubwa wameweka, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo kama tunakwenda kwenye ufugaji huu wa samaki, tuwe serious na kwenye ufugaji wa samaki. Tunapozungumza blue economy, hii ndiyo blue economy kwa mtu wa chini ambaye anaweza kujiwekea kizimba chake hapo na akavuna samaki. Lakini pia maeneo ya baharini tumeharibu sana mazingira. Kwa hiyo sasa hivi samaki mpaka maeneo ya bahari kuu Ndio tunaweza tukapata samaki. Kwa hiyo pia tunaweza tukatumia maeneo ambayo yapo tu hayana kazi, tukaweka vizimba, tukatengeneza uchumi wa buluu. Huu ndio uchumi wa buluu, ndio uchumi wa bahari, ndio uchumi wa maji, kuweka vizimba pamoja na mambo mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.